E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka tupige story ya kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, Mama Dangote pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupeana mambo ya mazawadi bwana. Tuliona Mama Dangote aliweza kumpatia cheni mwanadada Tanasha Donna Oketch, zilikuwa ni cheni mbili ambapo watu wengi sana waliweza kufurahishwa sana na hicho kitendo cha Mama Dangote bwana kuwa amempatia Tanasha Donna Oketch hizo cheni. Sasa nataka niwapitishe hapa kwa watu na naona hapa watu wanasema maskini Zuchu kama anamuona huko alipo anavohaha, ila Mama Dangote jamani, walai anaweza akapandisha macho kwa machozi, anaweza akapindisha macho kwa machozi kwa jinsi ambavyo anafanya. Watu wanasema ni kama anamuumiza sana Zuchu. Ile video ya Tanasha Donna Oketch akipewa zawadi watu wanasema ni kama anamuumiza sana Zuchu. Yakaja akasema jamani, yeye ni mama, vipi abague wakwe zake? Huyu ndo kashamletea mjukuu wake, lazima amuoneshe shukrani kwa kumletea mjukuu. Ni utu na utulivu. Msimlaumu sana Mama Nasibu, Mama Dangote. Huyu akaja akasema naam, kwa sababu kwamba Madha ni mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba sio mnafiki jamani, wote ni wakwe zake kwa kijana wake, hivyo kila mtu kwa nafasi yake. Huyu akaja akasema mama, nilikuwa namuelewa sana, ila kwa sasa hapana, kwa kweli ni mnafiki sana Zuchu wangu jamani, huko alipo naumia mie. Huyu akaja akasema Zuchu aliambiwa mapema kabisa akawasuta waliomwambia na kuimba kwamba na kuimba ni kweli, lakini haya wahusu. Huyu akaja akasema kwamba mama huyo jamani atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Huyu akaja akasema kwamba madini ya 300,000 msituchoshe we, hakunaga bwana madini ya 300,000 piwa kama ambavyo ilivyo hivyo. Yakaja akasema Zuchu itakuwa sukari imeshampanda. Yakaja akasema kila mtu anacheza pati yake. Yani huyu Zuhura anavyo watoa jasho mpaka mseme, yani bado hamjasema. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu anachunguliwa Insta na kutoka kama anachungulia Insta na kutoka kama sisi tu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote ni kiboko, acheni tu. Kwa sababu kwamba yani mimi wakwe zangu ndio wataisoma, yani Mama Dangote cha mtoto. Huyo mwingine pia akaja akasema ila Mama Dangote Huyo akaja akasema Zari kawaacha kwenye mataa. Anasema Tanasha Donna Oketch umekosa bei, umerudi tena, si ulisema pabaya? Yakaja akasema Zuchu aendelee tu kudownload, kutype na kudelete, kutype tena because no way, namhurumia sana, ila haya ndo anayapenda my dear. Huyo akaja akasema Zuchu anahusikaje hapo jamani? Kwa sababu kwamba Kazuchu kalizidi kujiona yeye ndo yeye, wacha akumbushwe kwanza. Huyo akaja akasema kwamba ni hatari sana ukikuta mtu ana watoto yahitaji moyo sana na uvumilivu. Huyo akaja akasema kwamba Tanasha kiukweli ni mzuri jamani, tuacheni utani. Tanasha kiukweli ni mzuri jamani, tuacheni utani. Huyo akaja akasema Tanasha mzuri sana, Diamond Platnumz sijui anahangaika na nini na Zuchu amuendani kabisa yani. Chukua kitu hiyo ya Kenya, Zari kashaolewa tena, haiwezekani mwe. Anasema chukua kitu ya Kenya weka ndani. Kwa sababu kwamba Zari ndo nani tena, by the way alivyoiandika hapa ameikosea. Yakaja akasema we acha tu kujidanganya, Tanasha Donna Oketch ni chuma wewe. Anasema kwamba ana sura kama ya kudownload vile, wewe uone sura ilivyo. Haya, muangalie Zuchu sasa. Yakaja akasema huyo aliyemfanya akamjua alimuona vizuri na akamzalisha akamwacha, kwamba huyo aliyemfanya ukamjua alimuona mzuri na akamzalisha na akamwacha. Unajua kwa nini alimwacha mpaka akaenda kuchukua mwenye sura mbaya? Hayo ni maswali ambayo yapo kwenye mabano. Kwa sababu kwamba yule Mloganzila sasa hivi pressure inapanda na kushuka. Yakaja akasema na ile sura yake sijui ataificha wapi aisee. Yakaja akasema kwamba usikuta alishazimia sasa hivi kama atalala, sijui kama atalala leo. Kwa sababu kwamba haters naona Mnapeana moyo kweli kweli, kashakwambia yeye ni Mzanzibari mbishi. Akaja akasema ila Tanasha jamani ni mzuri, ndio maana hana mauno, hana mauno mauno. Huyu akaja akasema kwamba nimefurahi hatari, Zuchu sio level za Diamond Platnumz bwana. So huyu hapa anasema Tanasha ni mzuri, hana mauno mauno. It means kwamba wazuri wote maswala ya kubenjuka benjuka hawanaga. Wazuri yote maswala ya kubenjuka benjuka hawanaga. Akaja akasema kwamba nimefurahi sana Zuchu sio level ya Diamond. Okay. Kwa sasa kwamba hamna anayependwa hapo, ni unafiki tu, hakuna muoaji pia. Acheni wachezeane wapite hivi, ujinga ujinga tu. Anasema hapo mtoto ndio kaleta, hapo mtoto ndio kaleta ukaribu, hakuna zaidi ya mtu, hakuna zaidi mtu akiache halafu akirudishe kutafuta sifa wala sijui maana gani huyo. Sasa kwamba wanatumiwa kwa kiki baada ya birthday ya Diamond Platnumz na Zuchu, wakaenda kushikana shikana kwenye stage. Wasafi TV wakampigia Zuchu simu kumuuliza kama wanaongea na Mama D siku hizi. Anasema jamani, hizi ni kiki zina waharibia, kwamba zinawaharibia Tanasha na Zuchu kwa hizi drama. Tanasha hawezi pata bwana wa maana kwa na wala Zuchu pia hawezi kupata bwana wa maana. Manake huyu hapa naona amenukuu yale mambo ambayo aliyasema mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram siku ya jana kwamba bwana, kutokana na vitu ambavyo vinafanyika, hawa wanawake hawa kuonekana wako involved na madrama ya mapenzi mapenzi, anakuwa anawaharibia sana kwa sababu drama za mapenzi zinawabeba sana mastaa wa kiume kuliko wanawake. Mwanaume ile kwamba bwana Diamond Platnumz katoka na wanawake wengi kidogo fresh tu, lakini mwanamke kwamba yule mwanamke bwana ametoka na wanaume wengi, hiyo inaharibu sana hiyo.